Kwa mwaka jana, mwaka juzi, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kidunia ilikuwa ya kwanza katika huduma za kutibu wagonjwa waliovunjika mifupa, wakatibiwa, wakapona kwa wakati, wakaanza kutembea haraka iwezekanavyo. Katika hilo wale wenzetu ambao tunafanya nao kazi wakatupatia zawadi ya vifaa vingine ambao sasa sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tunazunguka katika hospitali zingine kwenda kuwapatia vile vifaa na kuendelea kutibu. Sisi kazi yetu waturudishie yale ambao wakitibu mgonjwa watupigie picha waturushie, sisi tuwaambie wagonjwa waendelea kupata huduma hii, vifaa vizidi kuja. Na sasa hivi tumeshasambaa, sasa hivi tumesambaa hospitali ya Mount Meru kule Arusha. Tumesambaa wanatufikia Shinyanga. Tumesambaa tuko Njombe, tuko hatua za mwisho kwenda Morogoro. Lakini lengo kubwa hata kule ambao hatutafika, tumejitengeza, tunapiga simu kuulizia wenzetu wapi kuna wagonjwa wa mifupa wengi ambao hawajafanyiwa operation, wamevunjika, wameshindwa kutembea, sisi tuende tukawasaidie watembee haraka ili warejee kazi zao. Tuna kwa teknolojia ambayo tunaitumia katika tiba za magonjwa kama haya ya mifupa, mgonjwa unaweza ukaje ukaumia leo, ukivunjika kishikaji wanasema mitaani, tukikutibu kesho kutwa unarudi kazini. Wanakuona watu wanatembea barabarani na watu wengine mpaka wanawashangaa, wanaambia wewe ulitudanganya ulikuwa hujavunjika. Lakini hii sio story wala sio uchawi. Hii ni wanasema wenzetu wale wagogo, advancement ya science and technology. Kuendelea kwa science and technology ndio imesababisha tufikie hapo. Kwa hiyo tunatamani hata magonjwa mengi tunahama. Ukienda pale nasikia Benjamin Mkapa, kwa sababu na sisi ni majirani na wenyewe wanafanya vitu vingi sana, watoto wenye sickle cell. Kwa hiyo yote sisi tunataka Watanzania wasipate tabu. Tunaunganisha nguvu wote Watanzania moja, kuanzia kwenye level ya dispensary tuende mpaka level ya taifa. Wale wagonjwa ambao watakiwa sasa wasafiri kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambao wamefika kwetu, nataka tuwamalize hapa wasiondoke. Kwa sababu mabingwa wote ambao wanataka kutoa hizo huduma nataka wapatikane ndani ya muda mfupi. Lakini pia hospitali yetu, tunajua hospitali zetu hizi ni sisi wenyewe tutazeeka. Ile hospitali nimesema ina miaka 103, lakini bado ipo. Tuna mwendelezo wa elimu, watumishi wetu tunaendelea kuwafundisha pale hospitali. Hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Hata hii ukisema tu tumeshajua kuweka vifaa tiba vya mifupa hii, watu wanatibiwa, wanapona, wanatembea, tumefika mwisho. Sasa bado, kwa sababu sayansi na teknolojia inabadilika, magonjwa yanabadilika, mahitaji yanabadilika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujifundisha ndani ya hospitali kama sisi watumishi ndani ya hospitali, lakini tunaendelea pia kupeleka watumishi wengine kwenda kusoma kwingine kwenye vyuo, kwa sababu sio hatuna chuo pale hospitali, lakini pia tunapeleka nje ya nchi watu kusomea ubobezi. Sasa hivi tuna madaktari ambao wawili tunawaandaa wakajifunze kwa muda mfupi, kwa sababu tayari waishajifunza, ni refresher course, wakafanye mafunzo ya kubadilisha nyonga na magoti. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki 3-4 zijazo tutakuwa tumeshaanza. Lakini pia kuna daktari bingwa mmoja ambaye anamaliza magonjwa ya fahamu. Tunategemea na yeye kufikia mwezi wa 10 atakuwa amesharejea kazini. Kwa hiyo sisi magonjwa ya mgongo, magoti na nini tutakuwa tumemalizana na Dodoma kwa bei nafuu kabisa. Hatapenda Watanzania tena wateseke. Unajua wakati mwingine watu wanapiga cost tu ile, ukija ukiambiwa leo lipa 200,000 anaona ni gharama kubwa. Lakini mimi naweza nikakwambia leo lipa 50,000 nikakukalisha ukakaa kwa muda wa mwezi mzima, hiyo gharama inakuwa ni kubwa, sasa unapata milioni 3. Sasa kama mgonjwa alipe 200,000, tumtibu siku 2 ashaondoka, amerudi kwake akaendelea na shughuli zake za kuzalisha uchumi na taifa lenyewe liweze kuendelea.